For the first time, Shujaaz inazunguka places tofauti Kenya mzima, na ikilanda mtaani inahakikisha leaders wako wametokelezea mara that that. Uko tayari? Sawa sawa basi, na tukadunda Naivasha na story ilikuwa ni vile mayouth wana access health facilities. Hiyo ndio ilikuwa watu lazima wazungumzie. Wacha tusikie mayouth wa Naivasha wanadai nini.
Leo kwa event natarajia kitu kwanza, nimefurahi, natarajia kuona venye nakuaga Shujaaz, venye nakuaga, natarajia kuona hizi mavitu huwa nasoma kwa magazine, nione zikifanyika real, eh? Nataka kuona pia nikishiriki katika mijadala yenyewe.
Na expect kucheki youth empowerment leo, yani kuchangia kwa hizo mijadala na pia nipate mawaidha poa yenye naweza enda kushare na mayouth.
Okay. Wacha sasa tuingie kwenye discussion yenyewe. Swali la leo ni kati ya county government na government ya kitambo vile ilikuwa ni national government, ni gani wanapatiana services better na ni kina nani wanaserve mayouth better? Ni group gani itakuwa na points mingi za maana? Wacha tusikie.
Hata sisi ni binadamu kama wao pia, so we have a right, na sisi ni mayouth, tunafaa tukue tukiholdiwa vizuri kila everywhere we are going.
Unafaa ukisikia vibaya unachangamkia hosi haraka haraka, si ati unakaa hadi unagonjeka sana alafu una blame madoki.
You must give something, utapeana, alafu hiyo ugonjwa yenye iko ndani yako itafichwa na ikuja kutokea later itakuwa worse, upate haiko.
Mfano kuna Jijue campaign, nataka kuwa nijue hali yangu ya virusi kwa aje, kama niko virusi. So ukienda pale nataka unipime, ataanza kuuliza ulimess wapi, unaona? Hataki ha consider ako haraka sana kuku attack.
Let the game begin. Rules ni simple sana. Tuma groups mbili za mayouth na government representative, na kati ya hizo groups watakuwa wanaongelea stories za health facilities. Noma sana. Straight to the arena. Let's the game begin.
For our ladies. So when they are pregnant, accessing these services, medical checkups for their pregnancy, they are not accessing it well because they are fearing.
Kuna watu kufia hadi kwa laini. Mbona huwa wanakufia kwa laini na madaktari wako? Ukienda hosi badala upimwe, upimwi, wanakuandikia dawa zenye si za ugonjwa yenye uko nayo, na hata hizo dawa zenye wanakuandikia ukienda kwa farmers hakuna, unaenda unaambiwa uende ununue nje.
We got use of vernacular languages in hospital, like you find a Maasai doctor speaking Maasai and you from another tribe, so you find yourself not communicating with that doctor. Then we got some renovation of health facilities, for example the maternity. So people are receiving good services nowadays because of the renovations. We have youth centers whereby youth, if they're not giving you attention on the other side, you can go to the youth centers where we got assistance there. We have guiding and counseling.
Na watu kweli wana maoni. Wacha tuingie kwa studio ya mimi DJB tusikie maoni yao.
About the doctor strikes, kwangu ilikuwa inaniudhi sana, cause first of all, I think the doctors, the reason why wanagoma is because hawana passion ya kuwa daktari, cause if at all you have passion about kuwa doki, you're not supposed kuwa ati una strike juu ya pesa ama nini, and that's the reason why.
As we are all aware, we have limited staffs. And it is a fact.
Now, the changes that I have seen is in terms of infrastructure. For example, at the district hospital, we have a casualty section, isn't it? That was not there before. I know that is maybe it's the fruits of devolution, we can say.
Maswali tu nitakuuliza tu kidogo. Nilisikia kuna mtu analalamika tu maswali. Nitakuuliza sasa, umekuja visit, tutakupima na ni vizuri. Na huyo mwingine si hata yeye umlete. Because when you tell me you are not sexually active, actually we are cheating ourselves.
Haya basi, tumekuwa Naivasha tukiongea stories za youth na health. Sawa kabisa. Next tuko Kitui County tukiongea stories za roads, kutengeneza vijiji. Tupatane Kitui.